Karibu kwenye stori za tauni na Samson Jeremiah, na hii inamuhusu Wema Sepetu na Huddah waingilia ugomvi wa Zari. Wakati kitendawili cha nani ni baba wa mtoto wa pili wa mwanamitindo Hamisa Mobeto kikiteguliwa baada ya mwenyewe kukiri hadharani jana, wasichana wawili ambao waliwahi kutoka kimapenzi na baba wa watoto huyo Wema Sepetu na Huddah wamejitokeza na kuingilia ugomvi kati ya Zarinah Hassan ambaye anafahamika kama ni Zari na Hamisa Mobeto. Kwa muda mrefu kumekuwa na tetesi kuwa mtoto huyo wa Hamisa Mobeto amepewa jina la Abdul Nasibu Abduli na msanii mmoja mkubwa wa mziki wa kizazi kipya, ingawa kwa jina alikuwa akikanusha, lakini jana akihojiwa na kituo kimoja cha redio jijini, msanii huyo ambaye kuwa amezaa watoto wawili na Zari alikiri kushiriki mapenzi na msanii huyo na kwamba amekuwa pia akimhudumia kwa kumpa kiasi cha shilingi 500,000 kila wiki sambamba na kumnunulia gari. Msanii huyo alisema baada ya kuelezwa na kukubali ujauzito huo, alimtaka mpenzi huyo awe kimya, kwani yeye tayari alikuwa kwenye uhusiano na Zari na kuwa tayari kuachana na mwanamke huyo aliyemzalia watoto wawili. Kivumbi kiliibuka upya mwishoni mwa wiki iliyopita baada ya Hamisa kuvujisha picha alizozipiga kwa siri, au sio hivyo, akiwa na msanii huyo wa Bongo Flava wakiwa kitandani kimahaba, picha ambazo ziliamsha upya gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakimtuhumu msanii huyo kwa kumkana mwanaye wakati ushahidi wote upo wazi. Ni kelele hizo ndizo zilizomlazimu msanii huyo wa Bongo Flava kupitia kituo kimoja cha runinga na redio jana kuibuka na kutoa ufafanuzi wa kina kuhusu picha zilizovujishwa na Hamisa, ambapo alitumia fursa hiyo kukiri hadharani kwamba yeye ndiye baba wa mtoto huyo. Tulikubaliana na Hamisa Mobeto kuwa ujauzito huo usitangaze kuwa ni wa kwangu, na alikubali. Alinukuliwa msanii huyo. Inadaiwa mwanamitindo huyo akukubaliana na swala hilo la kufanya mambo yetu kuwa siri, hivyo akawa anavujisha taarifa kwa mashosti zake ambao ni walikuwa wakiposti kwenye mitandao ya kijamii, jambo linalotajwa kumtibua msanii huyo na kusababisha apunguze fedha za matumizi mpaka shilingi 200,000 kwa mwezi, ambaye ni Diamond kwa sasa alipokubaliana na Hamisa Mobeto kuwa asitangaze hiyo mimba kuwa ni ya Diamond, kuwa ni ya kwake. Sasa yeye Hamisa Mobeto alianza kuwapa mashosti wake zile picha, wakaanza kuzipublish, au sio? Lakini sasa hivi Diamond Platnumz anamlipa Hamisa Mobeto kwa mwezi ni 200,000. Hatua ya kupunguziwa matumizi inatajwa kuwa ilimkasirisha zaidi Hamisa, ambaye aliamua kuposti picha zilizomuonyesha wakiwa kitandani ambazo zilichafua hali ya hewa. Wakati mahojiano hayo yakiendelea redioni, wadau mbalimbali walijitokeza kuzungumzia hali hiyo, lakini wakigawanyika, wengine wakimuunga mkono Hamisa na wengine Zari. Wema Sepetu ambaye huu uhusiano wake na msanii huyu Diamond Platnumz ulikuwa ndio habari ya mjini wakati huo, kupitia akaunti yake ya mtandao wa Instagram alionekana kumuunga mkono Zari. Alisema anatambua wakati mgumu anaopitia mwanamke huyu ambaye ni mpenzi wake Diamond Platnumz, sasa hivi ni Zari, aliyempola bwana katika kipindi hiki kigumu. Najua anaweza kusema maneno ya hovyo juu yangu, lakini najua hali anayopitia kama mwanamke. Nadhani sasa wakati mwafaka kwake kuweza kumvisha pete. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, aliandika Wema Sepetu. Huddah, mwanamitindo kutoka Kenya, ambaye naye aliwahi kuhusishwa kushiriki kimapenzi na msanii huyo Diamond Platnumz katika namna ya kumpigia kijembe Zari, alisema mwanaume wako anapokuwa ndani kwako, akitoka sio wa kwako. Hayo ni maneno ambayo aliongea Huddah akimuambia Zari ambaye ni mpenzi wake kwa sasa Diamond Platnumz. Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ili usipitwe na stori zote za wasanii wa hapa Bongo na Samson Jeremiah.